Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Will it be a sin if I can't help falling in love with you? And like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. And like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things were meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you.
Hello and welcome. This is yet another exciting episode of the Recap Show. Mumesikia sauti, sauti nyororo, sauti nyembamba, sauti ya kutoa nyoka pangoni. Manake pia mimi nimetolewa pale pangoni. Nasikia hiyo Kiswahili. Karibu niwadanganye. Now, that one was Irungu Gathoni. You can head up to YouTube right now and just check her. She has beautiful stuff outside there. And I think we might have found a way of starting our show. Nime hiyo sauti imenipendeza. Haujapenda jamani? Okay. My good name is Victor Odhiambo, and you know what we do? You can start tweeting right now at Victor Odhiambo underscore at DAESAK TV. SMS line to use tonight is 23595. Don't crucify me. You can still send your WhatsApp messages at 0724121812. Last week we had interesting topics and I love your interactions. Watu wame reply pale TikTok at DAESAK TV, YouTube interactions pia ziko fiti. Mnatuma vitu salam salam. I love it. But msini compare na watu wengine. I am just Odhiambo. But so much love that people are watching at home. I love you guys. Now, let us start recap. Hizo stories zingine tutaongea tukiendelea mbele ama namna gani? Sasa something is still stressing me up. You wake up in the morning, jamaa anakupigia simu. Then this guy anakuuliza, kwani bado umelala? Jamani, ningeshika simu yako vipi kama bado nimelala? Now who is the weird person here? There are some things that don't even make sense in this life. Okay, I'm starting to sound intrinsic. So let us go to recap show. Now, tonight on the Intrinsic Flash, I'm looking at the Valentine crisis. Kat Zuma may perhaps have had a zoomed cat approach earlier this week. We look at the fire in Kisii Traders. Lawyers of Kenya starting to sound perjurious. Yes, I love saying big terms because I also am a big guy. Super Bowl electrifying performance. You're going to check on that. This week has been a very good week. And if you don't believe me, believe me right now. Baba is now a musician. When I say Baba, I mean Raila Amolo Odinga. Yes, he has joined the part of which Eric Omondi was trying to fight for. Now, let us come back.
Monday of this week 14th has been a very good day, and this entire week has been a week of love. Something I wanna go towards that. Na jamani, kumbe hapa nje watu wanapendana. Hey! Munapendana jamani. Hamkuniambia tarehe inaweza wapanga hivyo. Napata jamaa fulani hapo nje juzi anaimba hapo mimi sipangwingwi. Na ametwanga red, tarehe imempanga. Anyway, sitaingilia. Najua unakaa kama nyanya za Kariakoo, lakini maisha ni maisha tu. Siwezi kupinga. And I think I have just realized that on the 14th, it brought trouble to a lot of people, which makes me wanna say this. There are some dates in this life, manze, that we need to talk about in this show. Kwa sababu we have realized that kuna matarehe zinaharibu nyumba za watu. One thing that you should never forget as a man is Valentine's Day. Hiyo mmeona. Watu ambao wamewachwa pia washawachwa tayari, makosa ni yenu, sio yangu. But I hope you're recovering well. Kama ulisahau hiyo ni shida yako. Kitu ya pili ni anniversary. Unaweza kuwa mlifunga kifuli kwa fence fulani ya nini, madhe fulani kwa hivyo Kariandusi, ukasahau. Unaingia kwa nyumba unapata binti anakata sukuma, ako na suggestive moves. Ati yo, unajua hii sukuma ni expensive hata kushinda watu wengine. Alafu sijasahau kitu kingine, there's something called the birthday. Sasa hii ndio cream de la cream of situations. Mtu anakukasirikia kwa sababu amenunua zawadi na haujajua amebuy zawadi. Birthday ni yako, lakini amejam juu umesahau birthday ni yako. Unafika kwa nyumba, unaweka mguu, unasikia dust imepita randomly. Ati hii floor ni smooth kushinda akili ya watu wengine. But I'm hoping you master those dates just in case usikuje upigwe kwa nyumba. Those dates are very important. Haya, kumalizana na stories za hizo dates, nimesikia watu wa pale mtandao wanasema ati ule jamaa wa RECAPP, oh, atuletei maua, ule jamaa wa RECAPP hata hakuweka mtu mapenzi wake kwa IG. Sasa wacha niwaambie, mimi siku hizi nakuja in a Tuoli style.
Best price I can offer is my own life. It's my own life. Thank you, brother. The best price I can offer is my own life.
Yes, I bring myself. I am the best price right now. Mimi najileta na I have no shame. Oh, director umesema nisijilete. Okay, sawa basi. Na kama mdhani mbaya basi, mimi basi leo nimeamua kusurprise msichana mmoja mrembo kwa hii set yangu. Anakuanga tu mmoja. Caroline Mbithe, my very beautiful editor. Msichana ameumbwa, atoti, agaljaber, aswito, the epitome of beauty. The girl who walks away from this set and the show is dying. Hey, jamani. A girl baby, I didn't come empty-handed. I brought something. A girl sweet yeah. This one is a very good thing. You can't hii kitu imekuja imemarinetiwa na mapenzi jamani. Anti? Oh, sawa. Acha niweke hapa maybe mtu okay, sawa. Director ameniambia Karo amesema yeye sio wiki hawezi sukumwa. Ni sawa tu Karo. Yaani mimi nikuletee kitu ambayo haiwither, kitu ambayo unaweza kula iko na vitamins, ukatae. Ukatae. Siku moja nipate nimeleta kitu nikakuletea. Cannot be me. Hata maji sitakuwa nakuletea. Hata nimesikia ni kama ninaweza lia. Lakini sitalia juu ni editor wangu anaweza kasirika afanye ile kitu. So either way Karo, happy Valentine's hata kama umekataa sukuma. Alafu unasikia kuna committee up to now bado wanangoja wapostiwe. Yaani Monday was 14th. Now you are waiting, you are expecting that it was a weekday, so weekend is coming. You will postpone your Valentine's to this weekend. No. Tafiamba tabu. Umeng'ang'ana kung'ang'ana kuweka kwa status. Kuna watu wamewekwa kwa billboard. Yeah, sijui kama umeona. Kuna mwanaume amewekwa pale billboard akaambiwa from a dear blessed wife ama ni best wife, kitu kama hiyo. Ako pale ameandikwa kwa mtandao, mtu wangu. Kwa mtandao, kwa billboard. Yaani sasa ako kila mahali ana trend tu. Yes, and this brings me to this point that my queens, my dear flowers, the epitomes of sweetness, the queens of queens of this nation, I am here as your advocate. Right now, you need to make something we call the RECAPP rubber stamp. Enda pale ambie huo king wako akujenge 200,000 peke yake. Hiyo sio pesa mingi jamani. Mwambie unaenda kumsurprise. Ama unaenda ku surprise. Ukisema utamsurprise atakuwa surprise. Oh, makosa ni yangu. Mwambie unaenda kufungua biashara Dubai. Yes. Si hata baba nani hunya alienda juzi. Mwambie unaenda kumsurprise business, alafu uende utafute picha ambayo amekukamata vizuri, amekushika namna ile pa vizuri, ichukue uende uprintiwe pale, uweke kwa billboard, utandike vizuri na uandike sincerely mine.
Na uandike jina yako hapo. It will be a walking rubber stamp. Kila mahali atakuwa anapita na mtu, utakuwa unasikia, you see this guy? This guy ni wa ule madam. And we have Twitter CCTV cameras which is working. Utakuwa anapita hivi unasikia ametrend. Yes, Queens, it's your time to win right now. Shine and make these people pay for practically cheating on you too much. Okay, Miss Jawai cheat. Okay. Now, before I go to the next story, we want to introduce something great and something so creative because I was forced to bring something new on this set. And this is what I refer to as the RECAPP wall. Wacha kwanza ni pin kwenye location. Now, this is what we call the recap. Director, hii kitu inakataa bwana. Karibu ikatae. This is what we call the RECAPP wall. And it's an amazing, amazing stuff here. Naeka huku huku inatoka jamani. Karibu ikatae. Yes. This is what I call the RECAPP wall. Now, let me explain before we go to what is happening here. This is something that my team, my great team, came up with during a particular day. So if you are looking to be part of this great RECAPP show, you can come and join us on this RECAPP wall. We advertise you on just some simple pay. So you can text us right now or SMS or call 0724 121 812. The numbers are down your screen. And the lucky champions this week on the RECAPP show are the Ridges Premium Water. Hii water ni tamu manze. And you think I'm lying? Let me test. Tunaweza kuwa tunasema kitu ya uongo hapa. Director, mbona ifunguki? But this water is so cool. I enjoyed it. It's actually on my cup right now. These are the lucky people this week. And if you're looking to be part of this, because apparently director anasema wako wengi. Director? Yes. Yes, director anasema the space is still there, so you can still come in and join this part of the RECAPP wall. It's an amazing, amazing stuff and advertising career. Let me taste this water. Pure. Kumbe hivyo ndio mineral water test. Kwanza leo director, hii set maji nyingine ni hii tu. Maji sio maji. Maji ni Ridges water. Yes, a very sweet water. I love it. I like it. Now, let us go to another story. This happens to at West Ham. This is what we call the Hammers Club. The defender, Kurt Zouma of West Ham, found himself in the wrong hand of justice, or of the internet, as we say, the court of internet, after a video surfaced online of him kicking a cat in front of a kid. So I'm there left wondering, sembuse huyo msee angepiga hii paka teke mbele ya guka, haingekuwa na shida. Okay, nafikiria sana. Now the Hammers defender was fined €250,000, which will be channeled to Animal Protection Unit. This, of course, is after the video I was telling about kicking and slapping a cat. And I'm left wondering, jamani, paka! Paka jamani, inafanya mtu anafainiwa pesa kama hiyo. Unajua mahali mimi natoka, paka, acha nikwambie nisikudanganye. Mahali mimi natoka, tunafuga paka kwa sababu ya panya. Hiyo ni ukweli ambayo iko, tusidanganyane. Unapatanga panya imekuachia patterns fulani ya nguo, kumbe ilikuwa imekunjana hivi inafiamba hapa, alafu ukistretch hivi inakuwa trrr, pattern of panya. So we fuga paka specifically for panya. Tusidanganyane. And I want to be categorically clear that maybe Zouma was perhaps judged wrongly. Manze, huyu ni Mwafrika. Huyu ni jamani mweusi na huyu jamani wetu hapa Afrika. And you know how Africans we have with superstitions. Na kama msee aliamka asubuhi akapatana na paka akitoka kwa mlango, we know what happens. Kwanza usidanganyane, useme ujui. Mwafrika akipatana na paka kwanza nyeusi akitoka asubuhi anaenda kazi, hey, jamaa atarudi kuoga bwana. Maybe Zouma alikuwa ametoka under practice akapatana na paka hapo nje, ikabidi aitwange teke itoke inamletea mikosi wa lose match. Na nyinyi mko hapa mnamjudge, which is something I don't even understand. I mean, how do you tell me that it is a sin? Okay, si support mtu kupiga paka, but how do you tell me it's a sin nikikuja nichukue chakula yangu, chakula ambayo ni mzuri, nimetandika pale samaki yangu, niweke kwa meza, niamue ni marinate mkono yangu, niioshe as I tantalize my mouth with that fish. Nikirudi kufyamba samaki yangu, ninapata paka imekojolea samaki yangu. Ati niambie, "Puss, puss, puss, I am sorry I placed food in front of your way." Shenzi sana.
Nita sitapiga. Lakini tutajuana hiyo siku. Siwezi danganya. We will know each other that day. And some things sielewi bado. You know, when Suarez, ni Suarez ama ni Zua, ni okay, matamshi kule the Lake region S na Z inakuwa tabu, but you get the message. Suarez aliuma mtu. Watu, in fact hata sio mtu, watu. And what happened? Wao ma sponsors walitishia tu, tutawacha, mkiendelea hivi tutawacha kuwa sponsor. Sijui yo, hata it was just a talk and this guy was back to the game. Now Zuma has just hit a cat cheke ati sponsors wame pull out of the club, amekatwa pesa na sijui mpaka anabaniwa mpaka game. I mean, I think it's high time we call this thing a spade a spade. I mean, I think I'll join everyone to saying this is racism of the highest order. Okay, don't give me that eye that you're giving me. Ni ukweli. Mnajaji huyu mtu vibaya. I think what you need to do with Zuma right now ni kuambia Zuma, wewe ni Mwafrika. Hapa tuko wazungu. Tukutafutie coach wa paka akufundishe kukaa na mapaka. Yes, tutakuwa tumesort your issue. I'm just saying. And ensure that you send in your comments about that. Kama mimi ndo nimekosea ama mnaona pia mimi niko right. It is true. I just think that thing is true, by the way. Now, in our country's news, karibu nisahau country yetu kabisa. Hiyo story ya Zuma ilinikataza sana. Paka inaleta shida. Okay. Talking about paka, twende sasa Kisii sasa. Okay, sijasema wa Kisii ni paka. Okay, now angry Kisii residents storm a fire brigade vehicles with stones. This is apparently after the fire vehicle came 1 hour late to salvage properties that had already been burnt. Sasa shida ni what I'm thinking now is hawa wasee wa moto walikuja wakapatana na moto aina mbili. Moto ambayo ishazimwa na moto ya wafuasi ambao wamekasirika sana, wanarusha mawe, the stones were fire. Sasa wanashangaa wazime gani? One, it is a good thing that people are now speaking out, but the way that Kisii people are speaking out is through violence. But I don't support the throwing of the stone, but I support how people are now speaking, because you need to express to these people that we people, we are angry. Hamfanyi kitu. Mnaingia ofisi mnafyamba tu. Hamfanyi kitu bana. So I think it's high time we as a people, we need to learn to safeguard what we have. Kama ni hiyo fire brigade ilikuwa imekuja imetoka late, tu safeguard, tusiivunje. Unaona? Just in case waende warudi huko ndani waseme ati hiyo kitu imeharibika, tunataka milioni kadhaa ya kuitengeneza, waende wafiambe pesa baada ya kutengenezea. Jamani, hata kama wewe ni politician, ukifiamba, fiamba kidogo kutufanyia kazi. I'm just saying. But again, staying matters hiyo crowd. A friend of mine was telling me that ati hiyo crowd ilikuwa imewaka kushinda crowd za Wetangula. Sasa jamani, sijui kama mmeangalia. Okay, angalia crowd ya Wetangula na angalia crowd ya watu. Hii moto wakiweza enda wachukue hii moto yenye wako nayo hapa, wapeleke crowd ya Wetangula. I think we'll have Wetangula as the next president of this country. But for now, happy 50th President Wetangula. We love you. Staying matters Wetangula, he was one of the NASA principals in the 2017 election. You remember that? This is the great election where our election was nullified. Led by Senator James Orengo as lawyers, they went to court and said that the election were being rigged by IEBC, and it was literally nullified and the elections were redone. Now the same lawyers are back to court to protect Sabina Chege after these claims.
Mnajua kule Central nimesikia wengine wakisema hapa tuliwaibia. Kuna kaukweli kidogo, lakini mjue kama tulijua kuiba, si hata hii tutafanya nini? Alafu
Yaani hawa ndio watu wa kwanza hii dunia kusema kuna kitu na wakakubaliwa wakasema yenyewe kulikuwa na kitu. Alafu kurudi na waseme wadau, kura haikuibwa. I mean, where are you standing? I'm just asking. This is perjury. I think it's high time, as my director was telling me, that these people need to serve. Justice must be served to this guy. One, Orengo should go down for perjury, and Sabina Chege should go down for accusing IEBC. Because mnasema iliibiwa, haikuibiwa, mna stand wapi? But I hope you serve justice. Naweza kuwa naongea sana. Now, This week Super Bowl has been happening. This is 50 Cent, Snoop Dogg, and a lot of artists have come together to play this concert, which was very, very, very amazing. And you looked at the stage, the stage was fire. I mean, look at that stage. Tutafika wapi hiyo siku? And then I was comparing it to our very own as Africa. Acha niseme hata Kenya. As Africa. Look at this video. Huyo ni Diamond, msanii ambayo tunategemea kama Afrika mzima. Tunasema this is Diamond, our star. This guy is about even to feature in Netflix, Young, Rich and Famous. Na ameanguka kwa stage. That is our tegemeo. I think Eric Omondi need to recheck what he's fighting for.
Nenda, nenda mbali shetani.
You need to be fighting for us to get better stages of performance. I am just saying. Just in case, lest we forget that wasanii wanaweza anguka. Kama huyu Diamond anaanguka hivyo na mpaka analia. Jamani, karibu ikuwe kesi. And I want to give a big shout out to Harmonize for hosting an event in Tanzania, which is coming up very soon, hosting a lot of big artists. We even seen Otile Brown, who's going to perform there. So amazing, amazing stuff. Eric Omondi, ongelesha wasanii wako. Wapatane, waform concert moja kubwa, wasaidie Kenya kugrow. Speaking matters Eric Omondi, Baba has now officially joined the list who Eric Omondi has been fighting for. Yes, right now you need to play 75% of Baba's song. Sikia hii ngoma uniambie kama haiwezi playiwa.
Leo ni leo, leo, leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo. Asemaye kesho ni muongo. Mama ni muongo. Ni muongo.
Ndio tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana.
TV zote. Ensure that you play 75% of Baba's song, because if you don't, Eric Omondi will do what?
Kuhakikisha traditional media, you are dead.
And you. Yes. Don't touch that dial. I'm telling you, this show is sponsored by Ridges Premium Water. We'll come back after this break as we talk about matters mental health. Thank you.